Mimi nitajibu. Hapana. Sasa wewe unajibiwa huko, tumekupatia. Leo tusomee tafsiri ya Kiswahili kwa msikiti. Alafu tuseme sisi kweli tuko na maneno ya Allah. Nani? Hiyo iko original hapo. Allahu musta'an. Bas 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 bas. Hebu ifunge hiyo mshafu vizuri. Chukua useni mshafu. Hiyo Qur'ani iko na kitu inaitwa nini? Iko na maandishi bilughatin arabiyyin mubin yafhamuhu jami'u alhadirun. Iko na original hiyo. Kuanzia karne ya 7 mtume ateremshiwa mpaka leo na mpaka ila qiyami saa tuko na original. Waislamu tuko na original matuna. Kuna tafsiri ya Kiburji, ya Kiswahili, ya Kiborana, ya Kizungu, lakini original ukikuja unasoma pale Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alafu unatafsiriwa. Kwa hakika shukrani zote za dhati zinamstahili yeye Allah. Kwa hiyo sasa naona shekhe nikupandishia kijana. Sasa Gerishon pale ukauliza swali Almayo leo hata huyu atapata usingizi usiku huyu. Anakuja, mimi nimekupa nafasi hapa, nimekupa na microphone, nimekuwekea na mashaallah amezunguka nchi nyingi. Wallahi hawa Wakongo wanampenda zaidi ya vile Wakenya wanampenda. Akiingia Rwanda anaenziwa na kuheshimiwa zaidi hata vile sisi tunampenda. Na tunaweza kusema ni muhadhiri mkongwe sana wa zamani. Si mnamjua Waislamu? AK Freemasonic. Unakemea pepo. Utakemea pepo baadaye wewe.
Kwanza kabla sijaendelea, ningeomba tutulie, tunyamaze kimya kabisa. Halafu nataka Mheshimiwa Gerrison apewe mic kwa dakika 3, kwa sababu alikuwa amezungumza pointi nzuri sana kwamba scripture zilizoko leo ni translation. Biblia original ya Kiebrania haiko na Wakristo hawana. Na ndio maana kinachohubiriwa sasa hivi ni fake gospel, injili fake. Sasa Gerrison alikuwa anaeleza facts za ushahidi ya kwamba hiyo iliyoko hapo ni tafsiri, original iko wapi? Hebu mpatie Bwana Gerrison. Bwana Gerrison, hiyo bila shaka tunaosoma hapo ni tafsiri, kweli ama si kweli?
Naam, naam. Hii tafsiri ya Wakatoliki hii.
Original ya Kiebrania ambayo Yesu aliongea, Musa, Daudi, ikaandikwa, iko wapi?
Wayahudi kwa miaka mingi walikatalia. Kwa miaka mingi kabisa walizikatalia. Lakini walipopigwa wakapelekwa utumwani, sasa kuna wafalme walizichukua kwa nguvu kutoka kwao. Lakini hawakutafsiri vizuri kwa sababu Wayahudi hawakukubali kuwaonyesha maneno zinasema nini.
Kwa hivyo hiyo iliyoko hapo,
Hii ni Pope alitafsiri, kwa hivyo hakuna kitu alikuwa anaelewa. Ndio maana ina makosa 4000 hii.
aya, subiri hapo hapo, mpe mic. Almayo, twende kisomi.
Naam. Haya.
Huyo ni askofu.
Ndio.
Sasa tusiingiliane, tuangalie umuhimu wa jambo linalozungumzwa.
Asante.
Anasema hiyo ni tafsiri, sio original ya Kiebrania na ina makosa.
Ndio.
Ni kweli haya maneno ama ni uongo?
Sawa, mkosa atatoa kama anajua, lakini hii maandiko ni kweli imetafsiriwa. Hiyo ni kweli, imetafsiriwa kwa Hebrew, kwa original, hata niko nayo yote, Greek na Hebrew yote.
Kwa subiri. Kwa hiyo hii sio ile original ya Kiebrania.
Si imetafsiriwa hata Qurani ni hii ametutafsiria Sheikh.
Asante sana.
Yote imetutafsiria kwa lugha tunajua.
Ile original ya Kiebrania iko wapi?
Tuko naye na imetafsiria kutoka huko.
Haya, subiri kidogo.
Asante.
Haya, mpe mic Gerrison. Kidogo tu, narudi kwako tu. Gerrison, umemsikia?
Umemsikia?
Anasema Biblia ya Kiebrania yeye anayo. Kwa hivyo baada ya kuwa anayo ndio maana imetafsiriwa.
Kama anayo mwambie aniambie inaitwaje.
Haya, mpe mic. Mzee, hiyo inaitwaje hiyo ulionayo?
Asante. Inaitwa kwa lugha ya Kihibru, inaitwa ya Giriki, ya Hebrew, yote iko ambaye imetafsiriwa. Ndio hii Biblia. Ndio hii Biblia.
Subiri, ameuliza hivi, hiyo ya Kiebrania ulionayo headline yake imeandikwaje?
Sikiliza. Okay. Mazinge. Mazinge. Itika tafadhali nikuite. Nimeita jina lako Sheikh.
Naam, naam.
Asante.
Hiyo ya
Kama iko hapa, angalia kama iko hapa hoja mimi na yeye Patiana vile ulikuwa umetupatiana, tuzungumze naye atoe maandiko hii.
Mimi sikatai.
Mahali iko rongo atoe.
Haya, umemwona Gershon?
Mwalimu, acha niseme hivi. Imani haiwezi elezewa na mtu asiyeielewa.
Ni kweli.
Itakuwa ni ajali kubwa. Kwa hivyo hapa hii ni ajali kubwa kabisa.
Takbir.
Hii ni ajali kubwa kabisa na watu watakufa hapa wengi sana. Hebu ukipatia yaya pale,
Ndio.
ukipatia yaya mic, alafu ainue Quran.
Ndio. Ndio.
Mimi naisema vile imetafsiriwa Quran. Lakini ikiwa katika maandishi ya Kiarabu yote inaitwaje?
Naam. Inaitwa Quran.
Inaitwa Quran. So unaona iko na jina yake.
Ndio.
Sasa ndio namuuliza, ndio nijue kama hii anasema nayo. Zikiwa zimeandikwa kwa lugha ya Kiebrania inaitwaje? Ndio nijue kama anajua kitu anasema.
Haya, mpe. Ajibu hilo swali.
Imeita Biblia, hiyo ndio imedrive kutoka huko Biblio, mkusanyiko wa kitabu.
Haya basi, haya mpe maiki. Umemuelewa?
Hii the word Bible si Biblia, si Kiebrania. Hii ni Greek. Na Greek inamaanisha tu vitabu. Sasa unajua hiyo ni kupotosha kabisa.
Unaona vile naosema?
The word Bible is not Hebrew. That is a Greek word.
Ishike vizuri
Biblios. Ndio neno la Kigiriki.
Ndio.
Biblios. Sasa hiyo neno biblios Mwingereza ameiba. Mwingereza pia hana namna anaweza ita kitabu yake. Sasa ameiba neno la Kigiriki akasema Bible.
Itaweza kurelease.
Naye Kiswahili kwa sababu pia hana maneno ya kusema akasema Biblia. Sasa hiyo neno yote ni ya Wagiriki. Sio bado Biblia hatuna.
Sasa ya Kiebrania sasa inaitwaje Kiebrania?
Inaitwa Tanakh.
Hebu mpe. Inaitwaje wewe Kiebrania?
Asante, tumesikia yeye amesoma. Mheshimiwa amesoma Kihibru Tamak. Tamak hiyo ngoja sasa. Tamak ni Kihibru na Kigiriki imeitwa nini? Nijibu. Sawa, Kihibru ni Tamak.
Haya.
Kama hiyo ni hoja, umepoteza hoja yote ile tumezungumza.
Haya, mpe.
Namuuliza sasa, kwa Hebrew ni Tamak, si ni sawa? Kwa Giriki ni inaitwa nini? Hiyo ndio sasa hoja.
Haya.
Nijibu.
Haya mpe. Haya mpe.
Ni rahisi mwalimu.
Ndio.
Kitabu ina proper noun. Siatulie kidogo.
Tulia kidogo, washwe washwe kidogo, subiri kidogo. Ehe, endelea.
Kitabu ikipewa jina, hiyo jina inaitwa proper noun ya hiyo kitabu.
Naam.
Quran ni Quran.
Ndio.
Wewe unaisema kwa Kijaluo utasema asomo Quran. Unasikia hiyo Quran haijabadilishwa.
Iko pale pale.
Ukisoma kwa Kiswahili utasema ninasoma kitabu tukufu cha Quran.
Quran.
Unaona hiyo neno ipotei.
Ndio.
Kwa hivyo tulifaa tuseme tuna Tanakh, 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 Tanakh kwa kila lugha. Lakini majambazi wa imani yao wakora wametuharibia neno hapa, wamechafua kila kitu. Wamekuja na maneno za kipagani pagani, wameharibu kila kitu. Hiyo kitabu ya Kiebrania ina jina yake vile Quran ina kwa lugha ya Kiarabu.
Ni kweli.
Na inaitwa Quran kwa lugha zote. Kwa inafaa iwe Tanakh kwa lugha zote.
Ndio. Kwa hiyo huyu mchungaji amepotea huyu.
Ako kwa giza serious, giza serious.
Huyu mzee.
Ako kwa shimo ya matope, anafaa avutwe atolewe. Na apigwe na maji ya pipe mingi sana.
Takbir. Haya, mzee umesikia maneno hayo?
Asante.
Hebu na wewe jitetee, unasemaje?
Asante. Hivi.
Ehe, naomba msongee songee nyuma ndio ile waves ziende. Ehe, hebu ongea mzee, na wewe unasemaje?
Mwalimu nasema hivi.
Ndio.
Kwa hakika unajua Gershon imani yake. Gershon imani yake ni tofauti.
Si tofauti.
Tafadhali wewe usilazimishe, sawa?
Una
Anakataa kifo ya Yesu, Yesu Mungu yake, anakataa wokovu yake, alafu anasema hii jina ya kama ya aliuliza shosho ya Mariamu. Kwa kidogo wacha nimalize.
Ama.
Nataka kusema hivi.
Naam.
Muhadhara ni muhadhara. Muhadhara ukipanga vile ulikuwa tunaenda ni mzuri, hata kama ni wewe, hata kama ni tupatie muda kila mtu azungumze. Napishana na wewe, napishana na yeye, yote tunapishana.
Eh.
Imani yake upotevu, mimi najua.
Aya, mpatie maiki bwana msomaji pale.
Kwa tafadhali weka kiheshima, tuweke mada.
Aya, sawa, ndio nataka niweke. Mpatie Garrison. Garrison, huyu mzee anasema tusongee nyuma kwa sababu ile waves ziende.
Nafikiri huyo mwenye jaketi ya pikipiki nafikiri amezuia hiyo
Hiyo waves eh? Haya.
huyo hapo.
Ehe, huyu mzee anasema wewe huna imani, wewe unapinga Mwokozi, wewe hujielewi. Huyu mzee, hebu zungumza, anaongea kweli ama anapotosha?
Ingefaa kufikia sasa ameniletea zaka vile nyinyi mnaletewa zaka,
Ndio.
kwa sababu ni mimi namtoa kwa mtaro ya matope ya kupotea, ni mimi namtoa.
Ndio.
Hajui jina la Mwokozi, hajui jina la Muumbaji, hajui hata Biblia inaitwaje. Sasa ako kwa imani gani huyu? Huyu ako kwa imani gani?
Eh?
Jana nimemwambia maandiko na verses ngapi ambayo najua alikuwa hajui. Huyu hapa.
Kweli.
Nimemuonyesha maandiko na chapters ngapi ambayo alikuwa hajui.
Ni kweli.
Nikamwambia maandiko ina herufi na maneno ngapi ambayo najua alikuwa hajui. Anafaa niletee zaka na kunisaidia, si hata anakufuru hapa vile anapokufuru hapa.
Hallelujah! Kazi yao ndio. The Bible says, if you believe in Christ, you can be a prime minister of Kenya without campaign. Hallelujah. I want to prophesy you, Ali, that you are going to hell, but if you don't know, you have to understand today, River Saikarababo Shinde, shamba la mananasi. Hiyo ndio kazi yao Gerishon iliyobaki. Hawana na ndombolo ya Yesu, rege na rap ndio kazi yao. Na kuweka visichana virembo virembo ndio kazi, hawana kazi nyingine. Na kutoa ushuhuda wa ujanja ujanja.
Bwana asifiwe.
Dada Jeni ameletwa pale.
Nataka niwatolee ushuhuda ambaye Roho amenitendea. Somebody say hallelujah.
Akiongea anatia mapozi ya kwenda na mapozi ya kurudi. Alafu amevaa mini skirt. Pastor Ali hawaambii waumini mini skirt ni mbaya, anawaambia vaa, bora uvae. Vaa vile utavaa, bora ukija hapo mpendeze Yesu. Somebody say Jesus. Mungu haangalii mavazi, anachotaka ni roho yako. Somebody say hallelujah. Kwa hiyo anakuja na mini skirt mpaka hapa, na vile viatu vinaitwa vya pembe ya ng'ombe vya please call me. Akitembea tu vinakwambia. Kwa hiyo hapo Ali anasikia raha, kijasho chembamba kinamtoka. Umeona eh? Dada Jeni anakuja pale, mlima Kilimanjaro yote iko nje.
Bwana asifiwe. Nataka niwaelezee ushuhuda ambaye Roho amenitendea wakati nilikuwa nikielekea Huruma. Bwana asifiwe sana. Wakati nilipokuwa nikielekea Huruma, nilikuwa nimepanda matatu namba 28. Hebu semeni 28. Nikawa niko kwenye siti namba 7. Nilipofika pale Kariobangi, nikaona kunguru wa rangi ya yellow. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, Dada Jeni, you are saved. Tangu siku hiyo natembea na Yesu, naamka na Yesu, nalala na Yesu. Bwana asifiwe sana.
Munafiki mkubwa wewe, unalala na Yesu. Bwanako analala na nani? Unadanganya hapa, unaleta ujanja hapa. Wewe Ali, kama mke wako analala na Yesu, wewe unalala na nani? Kuletea ujanja hapa bwana.
Alafu Sheikh Mazinge, unajua kuna yule pasta juzi alikuwa anahubiri mwisho akasakamwa na maneno ati ilu.
Eh? Umeona bwana eh? Kaa hapo kwanza, alafu tumbo ile ufanye mazoezi. Sio unakaa na tumbo kubwa. Unakula nyama za mbuzi ukiamako, fanya mazoezi. Yesu hapo ana tumbo hilo. Umeipata vizuri eh? Sasa baada ya hapo janja sasa inaingia.
Nataka tumwimbie Yesu pambio mbili. Pigeni makofi.
Kwa.
Kuna makofi, makofi ya haleluya. Haleluya. Kuna mateke, mateke.
Wewe umevaa paka hapa miniskirt ukiweka 19 degree watu wataona nini? Unaanza kusema Kristo amekwisha, Kristo amekwisha, Roho ameingia. Kumbe umeona maeneo mengine si ya kawaida.
Huyu afu nyinyi njaa itakuueni. Tatizo njaa, we njaa itakuua. Wallahi inakuwa nyinyi njaa itakuueni. Ati Ukristo ni dini? Hakuna. Hata huyu Pastor Ali hana andiko Ukristo ni dini, hana. Hana andiko, alitoe wapi? Subutu. Kazi hii ya dawa, sikiliza wewe Ali, acha kelele kwanza, subiri kwanza. Kazi hii ya dawa hii unayoiona hapa tunaifanya hapa, hata afadhali Waislamu ni wengi, lakini ukienda maeneo ya huko juu, Wakristo tumewaosha vibaya mno, tumewaosha, wamesilimu hivi wengi, mpaka tunavyoongea hivi naibu gavana wa Embu amekuwa Muislamu kwa sababu sisi ndiyo tumemuingiza kwa dini ya la ilaha la ilaha. We kaa tu hapo ukiendelea kula nani yako tutambu na kujifanya unajua kuhubiri, ati una Roho Mtakatifu. Wakati Yesu, ngoja kidogo, wakati Yesu alipokuwa anaponya viwete alikuwa anaongea maneno mawili, ndio naja na foki, anaongea maneno mawili tu. Yesu anamwambia nenda mama, imani yako imekuponya, enenda iwe kwako kama utakavyo. Lakini wakina Ali sasa wanahubiri injili feki, hawasemi hivyo. Unasikia toka toka toka, come out, come out, riba ba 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 ba. Utashikwa na watu wa neema wanaleta making a lot of noise. Riba ba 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 ba, I say come out, come out, come out. Mpaka ile come out haiwi come out, inakuwa come out sasa. Come out, come out. Ribaba shinte rababo shinde rababo ganda ribasaika rababo Kinshasa. Kinshasa ni Kongo, sijui inaingiliaje huko. Natuletea ujanja hapa bwana. Hakuna Ukristo ni dini chochote. We Yesu awe Mungu unafikiri mchezo? Ikiwa Yesu atakuwa Mungu na mama yake ataitwaje? Ikiwa mama ndo aliyembeba Yesu, alafu unamuita Yesu ndio Mungu, na huyu mama yake unamwachia nani? Nyinyi wa Kristo nyinyi, kama hamtaamka mtasomewa kitabu kimoja cha Biblia. Lete Biblia hii. Manake janja za miaka yote huwa ni hizi. Jumapili mpaka Jumapili Biblia ina maskani yake. Pastor akiamka huwa hii Biblia kuna maskani inawekwa hapa kikwapani. Unaona hii sehemu hii, hii center inawekwa hapa. Kwanza akiamka tu anaangalia Yohana 13:3-16 ipo. Maana hiyo ndio kama Ayatul Kursi na Yohana 1:1. Akithibitisha ziko basi anajua mimi nishamaliza. Akifika kanisani anajifanya nataka niwaambie Kristo Yesu jana amenitokea, haleluya. Ninataka ya kwamba aje mtu ambaye ataweza kutoa ushuhuda Kristo Yesu amemtendea nini. Wacha tufungue maandiko ya Roho yaweze kuthibitisha matendo yetu. Kitabu cha Yohana 3:16 inasoma kwa lugha ya Kiingereza cha pwani. Mnajifahamu, mnajua kusoma kwa Kiingereza. For so God was loved the world, and he begotten the only Son, and who believe in him shall never perish but have eternal life. Hallelujah. Biblia inafungwa pwa, inawekwa kikwapani. Wacha tuombee andiko. Baba katika kwanza umechanganyikiwa. Aliyekwambia andiko lataka maombi nani? Ni sawa na shekhe asome haya kwenye Qur'ani, kul huwallahu ahad, Allahu samad, alafu aseme wacha tuombee dua hili andiko. Tuombee dua hii aya. Aya ataka maombi. Wakimaliza sasa, unajua nilipokuwa nikielekea Kiamaiko nilikuwa ndani ya basi. Nilipofika pale Baitul Mal, basi ikapasuka tairi. Ilipopasuka tairi nikashikwa na usingizi. Nilipozinduka kidogo nikakuta tairi iko sawa. Nani aliyeziba pancha? Kristo Yesu. Somebody say hallelujah. Semeni Yesu aliziba pancha. Waislamu takbir. Hiyo ndiyo kazi iliyobaki, hawana kazi yoyote nyingine. Sasa watukufu wa Islamu, kwanza nataka nitoe shukurani kwa Waislamu nyote wa huruma, kwa sababu wallahi mimi katika dawa ninazozifanya Kenya hii, juzi Ramadhani hii iliyopita nilikuwa kule Isibania, boda ya Kenya na Tanzania, piga dawa pale siku 4, ilibidi nifukuzwe. Tena nilifukuzwa na Waislamu wenyewe, na hawakunifukuza kwa ubaya, waliniambia shehe, ondoka kwanza, hawa waliosilimu wapate elimu halafu utarudi. Maana kwa siku walikuwa na silimu watu 80 mpaka 100, mpaka chifu akaja Akaniambia, mwalimu, mimi kusilimu siwezi, lakini bibi yangu ameniambia nikuletee umsilimishe. Amenikera. Sasa nikaona hakuna haja tusumbuane, mimi nimekuletea ndio huyo, usilimisha yeye, unipe bibi yangu mimi niende, lakini mimi siwezi kusilimu saa. Na hivi sasa naelekea Turkana County. Waturkana, Lodwar, Lokichogio na sehemu seme tena insha Allah, kwa sababu kuna Wakristo siku hizi wameisoma Qur'ani. Wewe nenda Qur'ani, na watu hawa wako sponsored na United Nations kama vile wanavyolipwa wakina Benny Hinn na wengineo. Wakristo wanachukua aya hii wanapiganisha na aya hii, alafu wanakuambia unaona Qur'ani ina makosa, Muhammad si mtume. Siku moja nimekutana nao Bungoma, Haji Muhammad Adam, huyu Ali anamjua huyo pasta, anamjua vizuri, amesoma Qur'ani kabisa, anakuambia Muhammad si mtume. Na aya anakutolea sura ya 6 aya 14, Suratul Al-An'am. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, qul, sema Muhammad, inni umirtu an akuna awwala man aslama. Sema we Muhammad, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Ni aya. Hebu shehe soma hiyo aya 6:14 Qur'ani, hebu isome alafu tusikize vizuri, alafu usikie hoja wanayoleta, na ndio miongoni mwa sababu zinazotupelekea Turkana County, kwa sababu hali ni mbaya na watu wanadhalilishwa na Waislamu wameanza kutolewa katika dini. 6:14 Qur'ani inasemaje? Fanya haraka.
Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ndiyo ni kweli.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
Sema wewe Muhammadi, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza.
katika wenye kusilimu.
Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, sema Muhammadi, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Anakurushia swali, Muhammadi aliamrishwa asilimu kwanza. Lini alikuja kusilimu baada ya kuamrishwa? B, nani aliyemsilimisha? C, kabla ya kusilimu mtume wenu alikuwa dini gani? Inna lillahi. Akikuuliza hivyo, maimamu wa misikiti, si kwamba maimamu wetu hawana ilmu, wanayo ilmu ya kutosha, lakini fani ya mjadala ni kitu tofauti. Walimweka kona imamu wa Taveta, alikuwa anaitwa Ustadhi Abdallah, wakamwambia wewe Imamu Abdallah, wewe kwanza unakosea, ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu hataki swala, hana haja nayo. Wakatoa aya mbili, sura mbili, Suratul Maun na sura nyingine Suratul Bakara. Maun, Mungu anasema fawailul lilmusallina, ole wenu watu wenye kuswali. Hakuendelea na hiyo aya, akajua Allah amemaanisha nini, wakakata hapo. Ole wenu watu wenye kusali, wakakata hapo, wakasema hii ni warning tu. Sikiliza aya nyingine hii, Mungu hataki kuiona swala kabisa. Hiyo ilikuwa ni warning. Wakaja na Bakara aya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum. Wanachukua hichi kipengele wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikun, simamisheni swala na mutoe katika yale Allah aliyowapa. Wakasema kama ni zaka na sadaka Mungu amesema toeni, lakini kama ni swala Mungu amesema wayuqimuna swalata, simamisheni swala, bimaana stop, hakuna kuendelea. Mimi nikikwambia simamisha gari sijakwambia liende. Kwa hivyo Mungu alisema wayuqimuna swalata, simamisheni swala, yani stop, hakuna kuswali. Kwa nini nyinyi bado mnaendelea kuswali? Inna lillahi. Hizi ndio miongoni mwa sababu zinazotufanya sisi kwenda Turkana County kwa niaba ya kuwasilimisha watu na kuweka mazingira sawa baada ya Wakristo mapadili kuja kuharibu Uislamu. Tuko pamoja eh? Kwanza nitoe shukurani kwa Waislamu wote, na Allah atawaondolea maradhi nyote mlio na maradhi, tuseme amin.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu atatuangalia Waislamu wa huruma kwa jicho la huruma, tuseme amin.
Amin.
Naomba inshallah leo asikuulizi swali, wewe ni Mkristo? Thank you. Come kijana.
Mike hapa mmesimama, kaeni chini ili hizo waves ziende.
Haya.
Umesema unaitwa nani?
Marko.
Marko. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Tangu ni yoyote.
Yoyote tu. Yesu alienda kanisani? Yesu alienda kanisani?
Niletee hiyo kama ajenda hiyo niletee.
Eh?
Hiyo kama Kenya ajenda niletee.
Wewe si ni mfuasi wa Yesu? Si unamfuata Yesu? Aliyekuambia uingie kanisani ni nani?
Mwenye kanisa ni Yesu.
O, mwenye kanisa ni nani?
Yesu.
Kwa andiko gani? Andiko gani kwenye Biblia linasema mwenye kanisa ni Yesu? Wapi? Sio umeona? Eh?
Mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo wa mwaka mpaka mwisho.
Mwanzo mpaka mwisho.
Sasa ngoja nikueleze kitu. Wewe unaingia kanisani? Wakorintho wa kwanza 11:17. Fanya haraka haraka ili Profesa Yarite aje hapa.
Wako
Wakorintho wa kwanza 11:17. Hizo waves hizo ziende kule.
haya. Safi kabisa.
Ehe.
Haya.
Hizo waves zipate kwenda.
Haya.
11:17.
Ndio.
Ndio.
Korintho.
Hebu songesha songesha huko at least kidogo. Naam.
Haya, naam, hapo sasa.
Hapo sawa eh?
Inasema Wakorintho wa kwanza 11:17.
Naam. Ehe. Harakisha.
Haya, inasema lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
Ehe. Mimi si wasifu, lakini ya kwamba mnakusanyika kwanza nyinyi hampati faida.
mnakusanyika si kwa faida bali hasara.
Hatujaambiwa ni wapi hapo. Subiri tu eh.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Mpe. Kaka. Chukua maiki na kusomea mpaka wapi?
Endelea.
Mimi nimemaliza.
Endelea.
Maandiko yanasema kanisa ni nyumba ya nini?
Endelea. Usisome hiyo moja, endelea.
Haya, endelea. Maliza eh.
Haya, inazidi na kusema kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu na minusu na sadiki.
Naam. Ehe. Ndiyo. Endelea. Kwa maana
Kwa maana lazima na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
ehe. Ehe. Mpe. Maandiko yanasema hivi, watu wanakusanyika lakini si kwa faida bali kwa nini?
Kiswahili yako ni ngumu kwangu.
Wewe unaongea lugha gani?
Ya Kiamari.
Eh?
Ama Kiamari.
Kiamariki. Kiaramaiki ni lugha gani? Kiborana. Wewe haya njoo hapa. Eh?
Ya Kiamari.
Kiamariki. Kiethiopia. Ni Kiethiopia eh?
Ethiopia.
Ni Kiethiopia ama Yariti suko sawa Kiaramarti. Kinaitwa Kiaramarti, sijui Kiaramarti.
Kiamari.
Eh? Sasa wewe si unajua Kiswahili, si unaongea polepole.
Sijui sana, sielewi hapo.
Hivyo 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 hivyo, bambanya bambanya hivyo hivyo.
Kiamari.
Yupi atatafsiri? Ah, njoo tutafsirie. Sasa ongea Kiaramarti sasa shehe atatafsiria. Salamu alaykum ustadhi. Haya, ongea Kiaramarti. Maandiko yanasema kanisa ni nyumba ya nini? Ya hasara. Wewe unapinga? Ah, shekhe nenda pale ili akiongea ututafsirie hapo hapo Kiswahili. Upate kututafsiria. Kumbe ni Kiaramarti eh?
Du.